Wana Simba kwamba wawe wapole, labda timu yao inajengwa katika huu msimu unaokuja. Kwa hiyo hata matarajio ya kuwa na ubingwa mnawaambia mashabiki wa Simba kwamba wasitarajie kwa sababu wako kwenye ujenzi wa timu.
Unajua kwa ukubwa wa Simba mentality haitakiwi kuwa twende tu tukashiriki ligi. Wachezaji wenyewe wanatakiwa kuivaa mentality kwamba wanatakiwa wakaipambania klabu yao kwenda kuwin mataji makubwa. Lakini kuna uongozi, mnakaa ndani, mna plan vitu vyenu kwamba season hii tunachokitaka kwenye klabu yetu ni nini? Tunataka ubingwa, tunahitaji kutengeneza msingi wa timu yetu. Nafikiri viongozi wanatakiwa kuplan kutengeneza msingi wa timu. Ikitokea umetokea ubingwa, ikitokea umepata nafasi ya pili, nafasi ya tatu, wasiangalie achievement ambayo wataiachieve mwishoni mwa season. Kitu ambacho wanatakiwa kuangalia ni kwamba wamefanikiwa kweli kutengeneza msingi wa timu ama hawajafanikiwa. Hicho ndio kitu ambacho klabu ya Simba anatakiwa kukiangalia, sio kuangalia kwamba wata achieve nini mwishoni mwa season. Kiuhalisia kusema Simba waibebe moja kwa moja pressure ya wao kutaka kupata ubingwa msimu unaokuja itakuwa ni kama kuukosea heshima mpira na kama kukosea heshima baadhi ya klabu ambazo zimeanza kutengeneza misingi yao muda mrefu.
Ndio.
Azam FC msimu uliopita walimpa imani kubwa sana kocha wao, akawatengenezea msingi wa timu. Tunavyozungumza kila mchezaji hivi sasa ndani ya Simba anajua moja kwa moja Dabo anataka nini akiwa pale uwanjani. Kwa yes, Azam FC. Kwa hiyo tunategemea kwa msimu huu unaokuja Azam wawe wapambanaji wa moja kwa moja wa taji la ligi kuu. Young Africans hahitaji tena story kwao. Kwa uimara ambao walikuwa nao wanahitaji kweli kuupambania, kutetea taji lao. Simba wao wapo kwenye hatua ya kutengeneza msingi wa timu. Hawapo kwenye hatua ambayo unasema hii ni club ambayo inaenda kutakiwa kupambania ubingwa msimu unaokuja. Wenzao walishapita huko muda mrefu. Then tunazungumza kila siku kwamba ligi yetu imeimarika. Kuna baadhi ya klabu ukienda kukabiliana nazo hali ya kuwa bado hamjatengeneza chemistry vizuri, watawababua vizuri tu. Tunaizungumzia Singida ambao angalia quality ambayo ilikuwepo pale. Kuna wachezaji ambao ni Champions League material, wamemchukua yule center back kutoka ASEC Mimosas ambaye alisemekana kwamba anahitajika pia na Simba. Yes, Trabi. Wanaye Gwede pale ambaye aliwafungia Yanga takriban magoli 6 nusu ya msimu.
Ndio.
Wana quality ya kutosha kwenye ile. Angalia tena hizi clubs sijui kama Namungo, club kama Mashujaa, wanayo hiyo quality. Kwa lazima tujue kwamba kila siku mpira wetu unabadilika. Hatupo tena kwenye hatua ambayo unasema labda ukusanye tu wachezaji kwenye dirisha moja alafu msimu huo unaokuja wewe upate ubingwa. Lazima tutambue stage za kimpira. Kama unahitaji kuitengeneza timu kuanzia chini, lengo lako lazima liwe kutengeneza msingi wako. Alafu kuna klabu ambazo zimeweka jitihada zao muda mrefu, lazima tuwape heshima yao kwamba hawa ndio ambao wanahitaji kuwa wale real title contender.
Ndio.
Kwangu mimi Azam na Young Africans ndio timu ambazo nazipa nafasi kubwa ya kuwa wapambania ubingwa wa hadharani, kwamba wale wana sifa za moja kwa moja wa kupambania ubingwa. Simba wao nitawabakisha na lengo lao la kuanza kuitengeneza timu, sio kuwapa pressure kwenda kupambania ubingwa.
Sasa ndio alichokizungumza huyu msikilizaji Salum Pilimo, anasema je, mashabiki na viongozi wetu tuna huo uvumilivu wa kwenda tena hata misimu miwili bila uchampione?
Hiyo Maulid haikubaliki. Ya at any state haikubaliki. Kwa sababu
Tunajenga timu.
Tunajenga timu. Jobu.
Mbona mnaanza kukataa tena?
At any state Maulid, hiyo haikubaliki kwa sababu miaka miwili ijayo itakuwa ni miaka 5 tayari.
Bana, officially kabisa 5 years.
At any state, At any state haikubaliki. Yani maana yangu ni nini? Muda pekee ambao Simba wako nao ni huu. Msimu huu. Msimu ujao watadaiwa kikombe na wana haki ya kudaiwa. Yani hiyo miaka 3 iliyopotea it doesn't concern mashabiki. Yani haiwa concern, sio swala lao.
Sio swala lao.
Yeah.
Sio shida yao.
Yani sio swala lao. Watakuwa na kila haki ya kudai ubingwa in these 2 years. Kila haki. Unajua sawa hivi vilabu vingine vimetengeneza timu tayari vimeshasogea katika stage fulani.
Ndio.
Lakini si kama Simba yuko mbali sana na hawa. No. Sasa kama mkiingiza Magalasa dirisha hili, yani mkiingiza Magalasa msimu huu, manake msimu ujao mnafanya tena kazi ya kuleta wachezaji wengine 8, 9, 10 kwenye kikosi. Hiyo utakuwa ni uongozi mbovu kabisa kabisa. Na nitasimama upande wa mashabiki, wana haki ya kudai. Simba sio klabu ya kukaa miaka 5 bila kikombe. Na tunavyozungumzia kikombe
Lakini sio msimu huu. Wana haki ya kudai lakini sio msimu huu.
msimu huu ikitokea fine.
Lakini
Ni hivi tukubaliane, labda nieleweke vizuri.
Msimu huu wakipoteza kutokupata tena ubingwa itakuwa ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4 of which, kwa sababu tayari kuna mitatu imepotea. Msimu huu naweza nikasema nibaki kwenye neutral position, lakini inategemea napo umeupotezaje Maulid.
Ukaelewa. Ni sahihi.
Usiupoteze kwa kuacha tena pointi 10 na kwa sababu tayari unajua msimu uliopita gap baina ya Yanga na mtu wa pili ni point 11. Kwa hiyo basically yeye kaachwa zaidi ya pointi 11 au sijui takriban pointi 10, zaidi ya pointi 10 tuseme, na bingwa. Sasa msimu huu ukiachwa tena pointi 10 na bingwa, haikubaliki, that's unacceptable.
unajua Maulid, miaka miwili ni mingi, lakini Simba wanahitaji at least madirisha matatu kuwa imara ili lilopita kwanza liwe zuri. Kama wamesajili wachezaji zaidi ya 10, ni ngumu kusema wote wao watakuja kufanikiwa. Kuna baadhi watafanya vizuri, kuna baadhi wengine watashindwa na wataondoka. Kama wamesajili labda wachezaji 10, wakifanikiwa walau kwa asilimia 60, maanake ni wachezaji 6 ambao ni wazuri washaingiza kwenye kikosi chako, wanne wameondoka. Kwenye dirisha dogo at least ukipata hata mchezaji mmoja hata wachezaji wawili wazuri, tayari umesha kuwa na wachezaji takriban 8 ambao ni wazuri na wengine uliwakuta pale. Kwa hiyo taratibu unaanza kuwa na msingi mzuri. Then dirisha kubwa la msimu unaofuata ukienda kuboresha tena zaidi, automatically unakuwa tayari umeshapata kikosi imara. Na tumeona kwani hivi sasa tunaposema kwamba Azam nao wapo kwenye mbio za ubingwa, kwani wameanza kuitengeneza klabu yao kuanzia lini? Si kuanzia msimu uliopita tu. Walitumia dirisha kubwa vizuri, walitumia dirisha dogo vizuri, wakamuingiza ule Fuentes. Dirisha hili tunategemea pia walitumia vizuri, then wapambane. Kwa hiyo hata kwa Simba pia wafanye hivyo hivyo, at least haya madirisha matatu. Lakini unajua ile unawapa ile sema unawapa kama onyo kwa kitu kimoja. Wakisema watumie utaratibu ambao waliutumia kwenye hii misimu mitatu iliyopita, wakitumia utaratibu huo, angalizo, wakitumia utaratibu ambao wamekuwa wanautumia kwenye misimu mitatu iliyopita, hayatakuwa tu madirisha matatu, yanawezekana akaenda hata miaka 5 bila taji lolote, kwa ajili unarudia makosa yale yale ambayo hayawezi kukunufaisha chochote.
Hili sasa ni angalizo.
Unamuingiza kocha unamfukuza baada ya miezi 3, unaingiza wachezaji unawafurusha baada ya miezi 6. Kwa hiyo kila siku wewe unakuwa upo tu, waanze kujenga timu msimu huu, waanze kujenga timu msimu huu. Wakati huo miaka inahesabika, miaka 3 sio midogo. Kila mtu alianza hata kipindi ambacho walikosa ubingwa mara ya kwanza, kuna msimu ambao watu walishasema kwamba Simba wanaanza kutengeneza timu kwa damu changa. Waliwaleta kina Duncan Nyoni, kina Sako, kina Banda, walikuwa wanaonekana ni vijana wale, kwa hiyo watadumu kwenye klabu muda mrefu, lakini hawakuishi nao.
Banda alikuwepo ndio.
Baada ya muda mchache wakafurushwa, kocha akafurushwa. Kwa hiyo kila siku wao wakawa ni watu wa kutengeneza timu, ni watu wa kutengeneza timu. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini kweli kwenye haya madirisha matatu niliyosema. Ikitokea dirisha moja wameliharibu, ile wameliharibu kabisa kabisa, linaweza likaathiri mpaka msimu unaofuata. Kwa hiyo dirisha la msimu huu kubwa na dirisha dogo la msimu huu linaweza likatafsiri sio tu msimu huu wa Simba, linaweza likatafsiri hadi msimu kesho kutwa.
Kwa kuzingatia heka heka za ujenzi wa kikosi, kikosi kikiwa kipya, unapoenda kwenye mawindo ya ubingwa wa ligi kuu, maana Simba sasa inabidi matarajio yao kwanza yaanzie kwenye ubingwa kabla ya kwenda huko katika medani za kimataifa.
Aha. Ndio.
Patakuwa namna gani? Kwa kulizingatia hilo, nataka kila mchambuzi mmoja mmoja anipe asilimia zake za ubingwa kwa Simba katika msimu huu hapa.
Yaani wakupe kwamba
Kwa kuzingatia kikosi si kina nyota wengi wapya, si ujenzi wa timu na benchi la ufundi pia, kocha ni mpya.
ndio. Ndio.
Asilimia za Simba kuchukua ubingwa katika msimu huu ambao unaenda kuanza ni asilimia ngapi?
Jobu yeye alishakwambia yeye hata ikitokea msimu huu hawajachukua yeye hatakuwa na shida sana.
Ndio anipe asilimia zake.
Haya.
Job, anza
Anza.
Kabla ya kwenda kumsikiliza semaji la
utajibu.
Mimi sina asilimia.
CAF na kuna issue ya Kibu.
Una asilimia
Mimi nawapa asilimia 5 za
Kufanya
ya ku 5.
ubingwa. Asilimia 5.
Wewe
Mimi asilimia 50, 50 kwa 50. Yeah.
50-50.
Yaani 50-50 maana kwangu mimi
Yani asilimia 50. Yeah, katika 100 asilimia 50.
asilimia 60 Takriban 70 nampa Young Africans. Azam nampa asilimia 25. Simba nampa asilimia 5.
Na hizo tano zingine unampa nani?
Si zimeisha hizo?
Zimeshaisha?
5.
Imeisha.
Okay, kwa hiyo Simba 5%.
Au Simba nampa asilimia 4. Alafu hizi asilimia 1 nazipa hizi club zingine zote kina Mashujaa.
Bwana.
Huh? Ahmed Ally anasemaje kwanza?
Mimi sina asilimia, lakini naona kama Nasri kaweka asilimia chache sana kwa Simba. Ya 5 ndogo sana.
Huh?
5 ndogo sana.
Lakini wewe ndio wewe ulisema hauweki asilimia, ina maana wewe kwako uliweka sifuri.
Ya bado.
Jobu, wewe ulisema hauweki.
Wewe uliweka sifuri, ina maana haukuweka. Ina maana ilikuwa ni sifuri. Sasa kwa nini tano zinakushtua?
Msitake kugeuza Kiswahili. Nimesema siweki asilimia.
Ulisema kwa nini usiweke?
Basi.
Mwenzako kaweka, wewe umeziona chache, ina maana wewe haukuweka, ina maana zilikuwa pengine hata hizo chache hazipo.
Ndio. Sija disclose. Je, kama nimempa 100.
Sasa mjadala huo pia nimeona kule kwenye Twitter, Bajabir ameandika na anasema, ananiambia mshambuliaji Simba hawezi kuchukua ubingwa wala msihangaike na asilimia. Yaani yeye kaenda moja kwa moja rais wa wanafiki, Bajabir.
Kumbe ni rais wa wanafiki.
Kaenda kinafiki.
Kasema wala msipoteze muda.
Unajua tuweke kitu clear. Unajua tuweke kitu clear, Maulid. Ukisema the best team Tanzania sasa hivi ni Yanga. Second best ni Azam. Simba atakuwa watatu kwa sababu hatujui kitu gani atakileta mezani sasa hivi going kwenye msimu mpya. Sawa.
Ndio.
Lakini mpira wa Tanzania una sarakasi zake, una mambo yake ambayo inahitaji heshima kubwa sana.
Ndio.
Na muda mwingine unaweza ukapredict kitu kulingana na ubora wa timu alafu kikaamuliwa kwa namna nyingine.
Sawa.
Kwa miaka mingi sana Azam imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na timu bora. Lakini tangu mara ya mwisho itwae ubingwa mpaka leo, ukiwauliza hapa kina Popat nao watakupa jibu la kwamba nyie mnajua tunakwamaga wapi. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwenda mwaka wa 4 bila ubingwa kwa Simba ni kitu ambacho kinawezekana kutokana na ubora wa wapinzani. Lakini kitu ambacho nina uhakika nacho msimu huu ni kwamba Simba ataputa pe fight. Atapigana kufa kuzikwa. Kuna namna. Kwa hiyo usishangae kama kutatokea sarakasi zingine zozote. Lakini tukisema tupange ubora wa timu, sidhani kama anafikia ubora ambao yuko nao Yanga. Kwa hiyo by then again siwezi kuweka asilimia, lakini ni zaidi ya asilimia 5 mpaka 20 ambazo, yani kwangu mimi ni zaidi ya asilimia 20 mpaka 30 nafasi ya Simba kupata ubingwa. Zaidi ya asilimia 30 zinaweza zikazidi. Yeah, to be honest.
Sawa. Sasa tumsikilize Ahmed Ali.